بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi lummati almutahharati liabi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Azinjibari Atanzani hafidhahu llahu taala. Darsa iliyomalizika tulimaliza mlango unaosema hadha laisa bithiyabi lmuminat, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unaosema babu alliwat haramun, mlango unazungumzia liwati kuwa ni jambo la haramu. Liwati ni haramu, haramahu Llahu, ameiharamisha Allah azza wa jalla, walau bizawjati linsan, hata kwa mke wa mtu, manake hata ikiwa mtu ni mke wake, basi ni jambo ambalo lilikuwa limeharamishwa. Haifai mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake, wala haifai mwanamume kumwendea mwanamke wake kinyume na maumbile. Ni jambo ambalo lilikuwa limeharamishwa. Haramahu Allahu azza wa jalla, ni jambo ambalo Allah azza wa jalla ameliharamisha. Ni jambo ambalo lilikuwa baya, ni jambo ambalo kwa limekatazwa. Na mtunzi wa kitabu hadithi ambayo alianza nayo ameipa nambari 96 kwa mtiririko wa hadithi ambazo zilizokuwa zimeanza mwanzo wa kitabu mpaka kufikia hadithi hiyo ambayo alifungua au anafungua mlango huo kwa hadithi hiyo. An Abdillah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa la'ana Allahu, na Allah amemlaani man amila amala qaumi Lutin, yule ambaye atakayekuwa ametenda kitendo cha qaumu Lut. Allah amemlaani yule ambaye alikuwa ametenda kitendo cha qaumu Lut. Qalaha thalathan, Mtume amesema hayo mara tatu, fi amali qaumi Lut, kuhusiana na kitendo cha qaumu Lut, karejea mara tatu.
Hadithi akhrajahu Ibn Hibban, ameisimulia Ibn Hibban, nambari ya hadithi ni 4417, wa ghayruhu, na wengineo. Wasahahu al-Albani, na hadithi akaisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Targhib, katika kitabu Sahihi Targhib, nambari ya hadithi ni 2421. Wa Shuaib al-Arnaut, na Shuaib al-Arnaut fi takhrij Sahihi Ibn Hibban, katika kitabu ambacho Shuaib al-Arnaut amefanyia takhriji Sahihi Ibn Hibban, akazitolea hukumu zile hadithi zake. Ukienda katika hadithi nambari 4417 pia utakuta kwamba ameitolea maelezo na kusahihisha hadithi hiyo. Waqala, na akasema isnaduhu sahihun, isnadi yake hadithi hiyo ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti zilizowekwa na mashekhe wawili, kwa maana Shekhe al-Bukhari na Shekhe Muslim, ambayo hii tunasema ni daraja ya ngapi? Ni daraja ya nne katika hadithi ambazo zilikuwa sahihi, kama ambavyo tumeshasema ya mwanzo ni hadithi muttafaqun alayhi, daraja ya mwanzo. Ya pili man farada bihi al-Bukhari, ya tatu man farada bihi Muslim, ya nne ala sharti shaykhaini, ya tano ala sharti al-Bukhari, ya sita ala sharti Muslim, ya saba ala sharti ghairihima. Kwa hiyo hadithi hiyo kwa kauli hiyo iko daraja ya nne katika hadithi ambazo ziko sahihi. Hadithi nambari 97, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man ata sahiran, yoyote ambaye atakayemwendea mchawi au kahinan, au yule ambaye kuhani amejigamba kwamba anajua ghaibu, anajua mambo ya siri, akamwendea huyu, fasaddaqahu bima yaqul, akasadikisha yale ambayo anayasema, akamwendea akamsikiliza habari zake, akayasadikisha yale ambayo anasema yule mchawi au kuhani au mganga, akasadikisha yale ambayo anasema, au ata haidan, au akamwendea mwanamke mwenye hedhi, au imraatan, au mwanamke fi duburiha, akamwendea kinyume na maumbile, akamwendea kwa sehemu yake ya nyuma, akaikusudia sehemu yake ya nyuma. Faqad baria, basi kwa hakika mtu huyo amekuwa mbali, mimma unzila ala Muhammadin, kwa hakika mtu huyo amekuwa mbali kutokana na yale ambayo yaliteremshwa juu ya Muhammad, juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Au kafara, au atakuwa ameyakufuru, bima unzila ala Muhammadi, juu ya yale yalikuwa yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akhrajahu an-Nasa'i, hadithi amesimulia al-Imam an-Nasa'i, nambari ya hadithi 9107. Wa Abu Daud, na hadithi vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari ya hadithi 3904. Wa Ibn Majah, na hadithi amesimulia Ibn Majah, nambari ya hadithi 639. Wasahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi Irwa al-Ghalil, katika kitabu Irwa al-Ghalil, nambari ya hadithi ni 2006. Hadithi inayofuata nambari 98, wa an Abdullah ibn Abbas, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yanzuru Allahu Azza wa jalla ila rajulin, Allah hatumwangalia kumwangalia mtu, au Allah hamwangalii kumwangalia mtu, ata rajulan, alikuwa amemwendea mwanamume mwenzake akafanya kitendo cha kaumu Lut, kumwendea mwanamume mwenzake, huyu hatuangaliwa kwa jicho la rehema na Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ukiangalia katika mitandao utasikia habari tofauti tofauti kwamba kuna habari kwamba watu wanafanya kitendo hicho ni jambo la kawaida, wengine mpaka waajiriwa ambao wamefanyiwa vitendo hivyo. Alhasil kwamba ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, ni jambo ambalo mtu anatakikana muogope Mola wake subhanahu wa ta'ala katika dhahiri ya watu na vile vile akiwa siri, hakuna anamuona isipokuwa ni Allah jalla jalaluhu. Basi amchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ajue kwamba mja huyo akiwa anafanya kitendo au anafanyiwa kitendo, Allah yuko mbali na yeye mja huyo, kwa sababu sio utaratibu ambao Allah alikuwa ameupanga, wala sio njia ambayo Allah alikuwa ameiweka kwamba wanadamu wakidhi matamanio kwa kupitia njia hiyo. Ili maana yake mtu ambaye anafanya matendo hayo, huyu amekiuka utaratibu ambao Mola wake alikuwa amemwekea, kwa maana amemkhalifu Allah. Tena amesema kwa lisanul hal ambayo ni afsahu min lisani maqal, yaani anamwambia Allah kwamba mimi sikubaliani na wewe kwa huu utaratibu uliokuwa umeweka. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo mtu huyo atakuwa ni muasi, ameasi kuliko kubwa kumwasi Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo Allah hamwangalii kumwangalia mtu kwa jicho la rehema alimwendea mwanamume mwenzake, au mraatan fi duburiha, au akamwendea mwanamke nyuma yake kinyume na maumbile, akamwendea kinyume na maumbile. Na baadhi ya watu wana itikadi ambazo ni kwa potofu sana, na hususan wanawake ambao walikuwa wajishughulishi na dini. Wao hao wanawake labda wamezozana na waume zao, wamekoruzana na waume zao, wakagombana na waume zao, kwa hiyo anadai talaka miaka na miaka. Kwa hiyo anampata kumlembe shida yake, anamwambia wewe bana, ukifanya naye kinyume na maumbile kashakuacha huyo, simefahamu. Kwa hiyo ndivyo ambapo wanavyodalilishwa hivyo kwamba ukifanya naye kinyume cha maumbile, basi akigojea kinyume na ile njia iliyo sahihi ndio talaka hiyo. Sasa mwanamke analazimisha kwamba aendewe kinyume na maumbile, mbele na kinyume na maumbile, simefahamu. Mbona unaniingiza katika jambo ambalo kumwanza Allah amesema unanipenda unipendi, anakupenda, basi ndio hivyo, simefahamu. Sasa anamwasi Allah, akisha baadaye kwamba ndio anakwenda kuuliza shehe, mtu akimwendea mke wake kinyume na maumbile, sina kwa talaka hiyo? Ah, sio talaka, sio talaka, mbona sio talaka? Sio talaka, lakini imefanyika ovu kubwa, maasi hayo makubwa. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Kwa hiyo wanawake wanatakana wamche Allah, wamuogope Allah katika upande huo. Kadhalika na wanaume vile vile wanatakana wamche Allah, wamuogope Allah katika upande huo, kwa sababu sio sehemu ambayo ya watu kukidhi matamanio yao ambayo Allah alikuwa ameiweka, bali hiyo ameiweka kwa matumizi mengine. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 1165. Wa Abdul Haqi al-Ishbili, na Abdul Haqi al-Ishbili fi al-Ahkam as-Sughra, katika kitabu Ahkam as-Sughra nambari ya hadithi 627. Wal-Mundhiri, na vile vile al-Imam al-Mundhiri katika juzuu ya 3 kurasa 273. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akaisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Targhib, katika sahihi Targhib nambari ya hadithi 2424. Hadithi ambayo inafuata, wa an Khuzaimah ibn Thabit, kutoka kwa Khuzaimah ibn Thabit radhiyallahu anhu, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala nabiyya, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, An ityani nisai, kuhusiana na kuwaendea wanawake, fi adbarihinna, nyuma ya maumbile yao, maanake kwamba sehemu za nyuma, au ityani rajuli, au kumjia mwanamume, au kumjia mwanamume mraatahu, mwanamke wake, kumjia mke wake, fi duburiha, kwa nyuma yake. Faqala nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, halalun, jambo hilo ni halali. Swali mmelisikia ambalo waliulizwa na yeye akajibu ni halali, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukauliza swali, vipi sasa mtu umwendea mtu kwa nyuma, kumwendea mke wake kwa nyuma, vipi inafaa? Haifai? Inafaa, simefahamu. Lakini je, hii maana ambayo wewe unajibu swali ndiyo maana ambayo anakusudia kuuliza muulizaji? Hapa lazima uwe makini, simefahamu. Hapa lazima uwe makini wewe ambao unauliza hili swali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu hivyo, lakini akaona isijekuwa huyo na maana nyingine, simefahamu. Kwa hiyo baada ya kujibu halalu ni halali, Mtume akaona asimwache. Falamma walla, zama yule mtu, falamma walla rajulu, zama alipogeuka yule mtu sasa anaenda zake, akachukua fatwa huyo, anaenda kufanyia kazi wapi? Nyumbani, simefahamu. Kashachukua fatwa kutoka nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuifanyia kazi nyumbani. Sasa zama alipogeuka anaelekea nyumbani, daahu, Mtume akamwita, au amara bihi, au alitoa amri kwamba mwiteni huo. Faduia, basi akaitwa. Wakati alipoitwa, faqala yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaifa qulta, umesemaje wewe? Fi ayi qurbataini, katika sehemu gani katika hizi sehemu mbili? Yani qurba maanake ni sehemu ya uwazi, tundu ile, umefahamu? Lakini sasa tutafsiri tundu na sema sehemu katika sehemu mbili, lakini ufahamu maana yake ni nini? Sijui umefahamu? Yaani katika sehemu gani katika sehemu mbili hizi, au fi ayi kharazataini, au katika sehemu gani miongoni mwa sehemu mbili hizi, pia ina maana hiyo hiyo tundu, katika tundu mbili, au fi ayi khasfataini, au katika khasfataini ipi katika khasfataini, moja hizi, moja katika mbili hizi, kwa maana hizi sehemu za siri hizi ambayo wewe unaikusudia. Amin duburiha fi quburiha, je, unakusudia kwamba mwanamume kumwendea mke wake nyuma yake, lakini akakusudia utupu wake wa mbele? Simefahamu? Ndio hiyo ambayo Mtume alimwambia halali. Yaani wewe unamwendea mke wako, yaani mgongo kwa kupa mke wako, mke wako wewe ukaelekea sehemu nyingine, simefahamu? Lakini mgongo kwa kupa wewe lakini unakusudia sehemu gani? Ile ambayo ilikuwa ni halali, ndio ambayo Mtume alijibu kwamba ni halali. Simefahamu? Ndio anamwambia aminduburiha, kupitia nyuma yake huyu mwanamke, fi kubuliha, lakini ukawa unakusudia sehemu yake ya mbele. Ikiwa ni hivyo, fanaam, basi ndiyo jambo hilo ni halali. Ikiwa kwamba wewe wakusudia kwamba kumwendea utupu wake wa mbele, lakini ukawa nyuma yake yeye, hilo ni jambo ambalo lilikuwa halali. Am min duburiha fi duburiha, au kupitia nyuma yake, lakini ukakusudia utupu wake wa nyuma. Ikiwa ni hivyo, fala, haifai, hapana, ni haramu. Kisha akamwambia Allahu la yastahi min alhaq, Allah haoni haya katika haki. Nimeyasema haya maanake kwamba nakueleza haki. Wengine akasema mbona sasa hivi kwa haya makubwa msikitini leo wanatukana tu maustadhi kule. Simefahamu? Hapana, hii ni haki inaelezwa. Mtume ndo anamwambia Allah haoni haya katika haki. Wewe unakueleza haya maanake ujue kwamba hii ndiyo haki. La tatu nisaa fi adbarihinna, msiwaendee wanawake fi adbarihinna, katika zile tupu zao za nyuma. Msiwaendee katika tupu zao za nyuma mkafanya liwati. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi ya Muslim Ibn Majah, nambari ya hadithi 1924 wa ghayruhu na wengineo. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akisahihisha Sheikh al-Albani fi Irwa al-Ghalil, katika Irwa al-Ghalil juzuu ya 7 ukurasa wa 67. Baadhi ya wakati wanawake kwa kukosa kusoma dini na kuelewa usahihi wa masala ya dini, Na wanaume na wao vile vile kukosa dini ndio unakuta wanandoa hao wanavifanya vitendo hivyo vya haramu. Simefahamu? Wanandoa hao wanafanya vitendo hivyo vilivyokuwa vya haramu, lakini mwanamume akijua dini na mwanamke akijua dini, na wanajua kwamba jambo hili ni haramu, basi jambo ambalo halifai na ni mtihani ambao umepewa wanandoa. Simefahamu? Mtihani ambao umepewa wanandoa, hakuna ambaye anawaona isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akisema mume tufanye, hakuna anatuona, ajue kwamba Allah anaona, sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameliharamisha hilo jambo. Kwa hiyo ninyi mnapokuwa faragha, mke na mume, mjue kwamba amepewa mtihani wa kutokufanya kitendo cha liwati, na Allah yeye ndiyo ambaye anakuoneni. Kwa hiyo hapo sasa ni juu yenu wanandoa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nambari 100. Wa an Amru ibn Shu'aib, na kutoka kwa Amru ibn Shu'aib, an abihi, kutoka baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, anna rajulan, hakika mtu mmoja, saala Rasulullah, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ani rajuli, kuhusiana na mwanamume, yati imraatahu, anamwendea mke wake, fi duburiha, katika utupu wake wa nyuma. Faqala, mtume akasema, tilka aludiyatu sughra, hiyo ni liwati ndogo, hiyo ni liwati ndogo. Liwati kubwa ni ipi? Mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake. Leo anapatikana mwanamume kwamba yeye anafanyiwa vitendo hivyo, akisha ndio mume wa mtu. Kuna sehemu moja jamaa yeye alikuwa ustazi, sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa nini? Alikuwa ustazi, na kwa mawaidha mpaka leo ukimwona shakli yake anaonekana kwamba ni ustazi. Maana hata juzi moja alipita sehemu, chombo changu kimeharibika, ndio nikaa nasubiri kitengenezwa, akapita. Wale jamaa kumbe wanamjua, hebu niambie, anauliza mimi swali. Hali kama huyu ni ustazi, lakini kupita siku nyingine gari yake akapiga mashoga tele. Vipi hapa? Nikamwambia kwani yule hamjui? Tunamjua. Basi kama mnamjua tena mnauliza nini? Simefahamu. Sasa hilo lilikuwa ni swali la juzi, lakini tunarudi nyuma kidogo, hicho kitu ambacho nilitaka kutaja nini. Sasa kufika yule ustazi yule alikuwa anajificha ficha, hajulikani vitendo vyake, mke wake hajui na watu wake hawajui. Sasa siku hiyo mke wake mwenyewe anatoka, alimwaga anatoka, anarudi zake nyumbani, anaona kwamba anafungua mlango anakuta mume wake anafanyiwa hicho kitendo. Basi apiga kelele, jamani, mwangalie ustazi wewe anatoa fatwa. Allahu musta'an. Piga kelele kweli kweli, njoo mwangalie ustazi wewe anatoa fatwa, watu wakakusanyika. Allahu musta'an. Sio fahamu. Mwanamke akadai ataashwa. Hapo kweli, yaani wewe mwanamume gani ambaye mwanamke anamtegemea, anajua ana mume imara, kisha anakukuta unafanyiwa vitendo hivyo viovu, au anasikia unafanyiwa vitendo hivyo, mtihani, msiba tena ulikuwa mkubwa kabisa, jambo ambalo lilikuwa baya sana. Akhrajahu Nasai, hadithi ya Misri ya Imam Nasai, nambari hadithi 8997. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad nambari ya hadithi 6706, wa ghayruhuma, na wengineo. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akisaisha akaihasanisha al-Imam al-Albani fi Ghayati al-Marami, katika Ghayati al-Marami nambari ya hadithi 234, wa fi ghairihi, na katika sehemu nyinginezo katika vitabu vyake Sheikh al-Albani. Hadithi nambari 101. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala an-nabii, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal'unun, amelaaniwa, man ata imra'atahu fi duburiha, yule ambaye atakayemwendea mke wake katika sehemu yake ya nyuma, kwa nyuma yake.
Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia Imam Abu Daud nambari ya hadithi 2162, wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad nambari ya hadithi ni 10206. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akihasanisha Sheikh al-Albani fi sahihi Abi Daud, katika sahihi Abi Daud nambari ya hadithi 2162. Wa an Jabir, hadithi ya 102 kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, kwa hakika jambo ambalo lenye kutisha sana, lenye kuogopesha sana, ma akhafu ala ummati, ni lile ambalo mimi naliogopea juu ya umati wangu, amala qaumi Luti, vitendo vya watu wa Luti. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo analiogopa mno kutokezea katika umati wake ni kitendo cha watu wa kaumu Luti, na haya yametokezea, yapo yamekwisha kutokezea, naye yanaendelea, watu wanayafanya vitendo hivyo, na mpaka sasa hivi watu wameingia mpaka taasisi, ofisi, kuna mwenyekiti, kuna katibu. Yaani wewe ukitaka kujiunga katika ofisi hiyo unajiunga tu, sawa. Ikiwa wewe kwamba uko yaani kwamba ufanyiwi, kwamba wewe unataka kufanya, unataka kujiunga kwamba mimi na kitendo kimoja, yaani ukifanya kitendo kimoja nasikia unakuwa 500,000. Sisi tumefahamu. Sasa watu wanatafuta dunia, maisha yenyewe haya magumu, mimi sinafanya sifanyiwi, acha niende. Ndio unajiangamiza, unajiingiza katika laana za Allah, unajiingiza katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu wanasafiri katika miji ya mbali, wao wakifika miji hiyo ya mbali wanaona kwamba tena hatuonekani huku sisi, wacha tujiachie. Kwa hiyo mtu anafanya maasi na vitu kama hivyo, na hawa wako wengi, watu wanasafiri miji ya mbali, wanakwenda huko, baadhi yao wanaona kwamba ndio washaepukana na macho ya watu wao, kwa hiyo tena hufanya maovu tofauti tofauti ya uzinifu, na miji hiyo ambayo ya kizungu ni miji ambayo ya maasi sana, ni miji ambayo ina maovu mengi sana. Kwa hiyo mtu ataona wacha mimi nifanye tu, kirudi nyumbani tarudi katika hali ya kawaida. Mbele ya Allah, je, ewe ndugu yangu, utakuwaje? Mtu lazima mchunge Allah katika dhahiri yake na katika siri zake, asiwe ni mwenye kuwachunga watu. Jambo la kuwachunga watu ni jambo ambalo halitakii, bali mtu atakana mchunge Allah jalla jalaluhu katika matendo yake. Hadithi ya akhrajahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Imam Tirmidhi ambaye hadithi 1457 wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 2093. Hasanahu al-Albani, na hadithi akihasabisha Imam al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi nambari ya hadithi 1457. Baada ya kumalizika mlango huo, sasa tunaingia katika mlango ambao unazungumzia babu itiani almar'ati min duburiha fi quburiha. Mlango unazungumzia kumwendea mwanamke kupitia nyuma yake, lakini ukakusudia utupu wake wa mbele, ukakusudia sehemu yake ya mbele ambayo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema halalun. Simefahamu? Ndio ambayo Mtume alisema halal. Na haya ni masala muhimu pia mtu aweze kuyajua, manake ikizungumzwa liwati haifai, ni haramu. Haifai mtu kumwendea mke wake kwa nyuma, kumwingilia kwa sehemu yake ya nyuma. Litakuja swali, je, sasa kama mimi nakusudia sehemu yake ya mbele lakini nikamkalia nyuma vipi? Simefahamu? Ndiyo masala hayo ambayo ni muhimu sana mwanamume kuyajua, kadhalika vile vile na mwanamke kuyafahamu masala hayo. Simefahamu? Na watu wa sunna ndio ambao wanatakana wawe waledi katika tendo la ndoa, wawe wanalijua kielimu, walifanye kielimu, wasilifanye kiujinga, walijue vizuri, sio wafanye kimazoea tu.
Bali wajue kitaaluma kabisa kwamba hili jambo lafanya hivi, lafanya hivi, lafanya hivi. Wakilijua kitaaluma, wakilijua kiweledi, basi watafurahia ndoa zao na ndoa zao zitakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri. Lakini wakiwa wao kwamba kama kuku jogoo wanarukiana tu, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, ni jambo ambalo haliweki furaha katika ndoa ile, bali ndoa siku zote inatakana ipatikane furaha, kila mmoja afurahike kwa mwenzake, astareheke kwa mwenzake, ajisikie kwamba amepata mwenzake ambaye alikuwa yuko katika hali ambayo ilikuwa nzuri na yeye yuko katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitajika kwamba lijulikane kitaaluma. Na nambari ya hadithi ambayo mtunzi wa kitabu ameanza nayo ambayo ni 103, an Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema jaa Umar ibn Khattab, amekuja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ila rasulillah, amekuja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala, akasema halaktu, nimeangamia ewe mtume wa Allah. Yani amekuja kwa mtume akasema halaktu ya Rasulullah, nimeangamia ewe mtume wa Allah. Faqala, akasema wama alladhi ahlakak, kitu gani ambacho kilichokuangamiza wewe? Qala Umar akasema hawaltu rahli al-lailata, mimi nimebadilisha mwenendo wangu usiku wa jana. Rahli yani mwenendo wangu, manake ule kumwendea mke wangu nimebadilisha, yani kwa maana amebadilisha staili, amekwenda kwa staili nyingine kumwendea kwa nyuma, lakini akakusudia sehemu ya mbele. Umefahamu? Kwa hiyo akaona kwamba amefanya jambo ambalo kwa kila sawa, sijui umeelewa. Qala Abdullah ibn Abbas anasimulia habari hii, anasema falam yarudda alayhi shay'a, mtume hajamjibu chochote. Baada ya kumwambia hivyo hakumjibu chochote. Fa uhiya ila rasulillah, pakafunuliwa wahi kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadhihi al-ayatu, aya hii ikateremshwa kwa mtume inayosema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu au shamba zenu. Faatu harthakum, basi ziendeeni shamba zenu, anna shi'tum, vyovyote mtakavyo. Simefahamu maneno ambayo yako mafumbo lakini yako wazi kabisa. Tabarakallahu rabbul alamin. Ni maneno ambayo yako mafumbo lakini yako wazi. Wake zenu ni shamba zenu, kwa hiyo ziendeeni shamba zenu vyovyote vile mtakavyo. Shamba bila shaka ukiweka mbegu inaonekana mbegu yote, sijui umefahamu? Yaani unatarajia kwamba hapa pataota mbegu. Sasa sehemu ya siri ya nyuma hapaoti mbegu, sijui umefahamu? Sehemu ya siri ya nyuma hapaoti mbegu. Yakulu, Mtume akawa anasema akbili wa adbiri, mwendee kimbelembele au kinyume. Umefahamu? Kwa maana mwendee mke wako kwa mbele au kwa nyuma. Kisha akamwambia wattaqi dubra, lakini jiepushe na ile sehemu ya nyuma, dubra, jiepushe na sehemu ya nyuma ile ambayo haijakubwa. Walhidha, na jiepushe na hedhi, kipindi cha hedhi jiepushe nacho, yaani kwa maana mtu akiwa katika hedhi ajiepushe. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi ameisimulia al-Imam Tirmidhi, nambari ya hadithi ni 2980. Wa Nasai, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Nasai, nambari ya hadithi ni 8977. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia hadithi ya Imam Ahmad, nambari ya hadithi 2703. Wa ghayruhum, na wengine. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akaihasanisha Sheikh al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi nambari ya hadithi ni 2980. Nambari ya hadithi 104, wa an Jabir ibn Abdullah Kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, amesema kanat yahud, walikuwa Mayahudi, taqulu, wakisema idha jamaaha min waraiha, kwamba mwanamme anapomuingilia mke wake akamfanyia jimai mke wake, min waraiha, kwa nyuma yake, lakini anamuingilia kwa sehemu yake ya mbele, anaikusudia sehemu yake ya mbele. Jaa alwaladu ahwal, huja mtoto kuwa ni chongo kengeza, yaani yule mtoto huja akawa ni chongo kengeza, yaani wakawa wanapachikizana itikadi hizi. Fanazalat, ikateremka aya, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni shamba zenu, faatu harthakum anna shi'tum, basi ziendeeni kuni zenu namna yoyote ile ambayo mnataka, kwa vyovyote vile ambavyo mnaotaka. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 4528 wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 1435. Hapa kuna swali linajengeka. Hadithi iliyotangulia juu tumeiona kwamba hii aya imeshuka kwa sababu nuzuli ya Umar, ambapo alipokumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili, na huku Mayahudi walikuwa wanasema hivi, pakateremka aya hiyo hiyo. Sasa iliteremka mara mbili au ilikuwaje? Wanachuoni wanasema kwamba inawezekana kwa pengine aya iliteremka kwa sababu ile kule, ikaja kuondoka hii itikadi ya Mayahudi. Sijui umefahamu? Yaani aya kwa pengine iliteremka kwa sababu ile kule ya Umar, na hii itikadi ya Mayahudi ikawa ni yenye kuondoka, au aya iliteremka kwa sababu hii ya Mayahudi na ile itikadi ya Umar ikaondoka, au wanasema aya iliteremka mara mbili. Sijui umefahamu? Aya imeteremka mara mbili. Kusoma asbabu nuzul, hayo ni masala ambayo wanazungumza wanachuoni kwamba aya inawezekana ikawa imeteremka mara mbili, ikateremka kwa sababu hii na ikateremka kwa sababu hii, pamoja na kwamba ni nadra, lakini wanasema kwamba hiyo inawezekana. Sijui umeelewa katika hali kama hiyo. Naam. Baada ya kumaliza mlango huo, mlango unaofuata babu nahyu nisai, mlango unazungumzia katazo an khal'i thiyabihinna inda al-ajanib, katazo ambalo wanakatazwa wanawake. Nahyu nisai, katazo la wanawake an khal'i thiyabihinna, kutokana na kuvua nguo zao, inda al-ajanib, mbele ya watu wa kando, kwamba mwanamke akavua nguo zake mbele ya wanawake, mbele ya watu wa kando, ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa, halifai. Nambari hadithi ambayo mtunzi wa kitabu ameanza nayo katika mlango huo ambayo ni nambari 105, wa ana Aisha ummi lmuminin, na kutoka kwa Aisha mama wa waumini radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqul, akisema ma min imra'atin, hakuna mwanamke yeyote, tadau thiyaba, ambaye atakayevua nguo zake, atakayeweka nguo zake, fi ghairi baiti zawjiha, katika nyumba isiyokuwa ya mume wake, hata kati sitira bainaha wa baina rabbiha, isipokuwa mtu huyo atakuwa ameivunja ile stara iliyokuwepo baina yake yeye na baina Mola wake, kwa maana yeye akavua nguo katika nyumba isiyokuwa nyumba ya mume wake, kwa sababu kuonekana kuna kwa wepesi sana, labda uingie chumbani kisha ujikomelee, imekutokezea dharura, nyumba ya mtu, kisha kwambia naomba chumba kidogo, kenda kubadilisha nguo zako sawa, lakini umeingia nyumbani mwa mtu kisha kusema uvue nguo, nguo zako uzivue, ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Sijui umefahamu? Kwa sababu pale sio pako, pale umekwenda tu mara moja. Kwa hiyo mtu unatakana uchunge stara yako, mwanamke usivue nguo zako. Tumefahamiana? Na haya wanawake ambao wanajishughulisha na kusoma watafahamu uzito wake na vile ambavyo inatakana. Usikubali mwanamke wa Kiislamu ukaonekana maumbo yako sehemu ambayo unajua kwamba hapa panaweza pakatokea jambo lolote. Na wengine unawezekana kwamba umeenda kutembea sehemu, katika kwenda kutembea sehemu watu wakwambie tena uvue hizo nguo zako, sio punguze hizo nguo, sio Nyumbani hapa, sababu nyumbani kuna wanaume wanapita wakipituka, kuna hawa na wale wanapita wakipituka. Sasa watu istara na hii hijabu ya sheria, baadhi ya wanawake wanaifahamu kimakosa, na baadhi ya wanawake wanaweza kukuta kwamba mwanamke ametoka nyumbani amevaa hijabu yake vizuri na nikabu yake, lakini akitoka nje nikabu utakuta mwenyewe amepandisha nje, huyo anatembea. Sasa unamuuliza kuna haja gani ya wewe kuvaa hii nikabu? Si ulikuwa uivue uiache nyumbani? Sisi tumefahamu hakuna haja, ilikuwa uivue uiache nyumbani, kesho utembee uso wazi. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa si sawa. Sasa wanawake wanafahamu mambo ambayo kinyume hivi, bali mwanamke anatakana kwamba jielewe, ajifahamu na ajue kwamba yeye mwili wake ni mali ya mume wake, ni haki ya mume wake. Asije akasema mwili wangu mwenyewe sio kwako, kama wako uchukue basi jibandike mwenyewe. Maana baadhi ya ndoa ambazo zimekosa mafunzo ya Uislamu ndio zinakuwa katika mazingira hayo. Kama wako basi uchukue ujibandike mwenyewe. Na mwanamke ukimpata mwenye mdomo inakuwa balaa, akawa hamchungi Mola wake, inakuwa ni balaa. Na ukimwambia una mdomo, kwambia kwani wewe huna, sisi tumefahamu. Mwisho wa siku inawapelekea mahala sasa mwanamume ndio anakuwa anamuogopa mke wake, yanabadilika yale mazingira. Maanake mwanamke mdomo wake anarusha tu maneno, anarusha tu maneno, anarusha tu maneno. Sasa yanabadilika yale mazingira, imekuwa sasa vice versa. Sababu sio Uislamu wala sio utaratibu ambao ulikuwa wa sawa, bali ni jambo ambalo lilikuwa mwanamke atakana alichunge na ajue kwamba yeye yupo katika dhamana ya mume wake, na ajue kwamba mwili wake ni haki ya mume wake, asiwaonyeshe watu wengine. Kiwiliwili chake ni haramu kufanya hivyo, ajichunge, awe katika nidhamu ambayo anajua kwamba mimi hapa nipo katika hali ambayo ya stara na nimejihifadhi. Akhrajahu Abu Daud, hadithi ya Misri ya Imam Abu Daud nambari ya hadithi 4010, wa Tirmidhi na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi ni 2803, wa sahahu al-Albani, na hadithi ya kisahisha Sheikh al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi nambari ya hadithi 2803. Walwadi'i, na hadithi vile vile akisahisha Sheikh al-Imam al-Wadi Sheikh Muqbil fi sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihaini nambari ya hadithi 1639. Kwa hiyo hadithi inamzungumzia na kumtaka mwanamke kwamba ajistiri na hususan anapokuwa katika nyumba za watu, asije akajiachia akavua nguo zake akaziweka kando akesha akawa yuko katika hali ya kawaida. Labda hiyo yuko chumbani, tena chumba cha mwanamke mwenzako na haingii mwanamume, ukasema upunguze mavazi, hapo itakuwa kuna ubaya. Lakini maana yake ukitoka pale ukumbini tu umevaa huli hijabu, sio kwamba umepunguza mavazi kisha unamwambia shoga yako, hebu niangalizie hapo ukumbini, hakuna mtu, hakuna mtu, nataka niingie chooni. Sio chukua mavazi yako, ingia chooni na mavazi yako. Maana yake taklifu. Mwanamke mwenye kujielewa haoni taklifu. Mwanamke mwenye kujifahamu haoni shida. Simefahamu, hakubali kabisa kuonekana mavazi, bali lengo yake ya ndani hakubali mwanamume amuone, yaani ile kanzu yake ya ndani. Mwanamke ambaye alikuwa anajielewa na anafahamu na anajua uzito wa yeye kujistiri, hakubali kabisa. Lakini leo wanawake wengi jambo hilo ni shughuli ya kawaida, na mbona unatembea hivyo, kwani inaonekana? Mimi sionekane, akizingatia kwamba yeye sehemu yake ya uchi kwamba ni ile sehemu yake ya kukidhi haja ndogo na haja kubwa, ndio anasema haonekani. Lakini inawezekana kifua chake kiko wazi, nywele zake ziko wazi, mesha ni siri yake, sionekani. Kinachotakikana cha lazima kustiri sehemu zile zenyewe tu, sehemu zenyewe zimezifahamu. Adhana isha biidhnillah. Hadithi iliyofuata ya 106, wa an Ummi Salama ummi almu'minin, kutoka kwa Ummi Salama mama wa waumini, Radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote, nazaat thiyabaha, alikuwa amevua nguo zake, fi ghairi baitiha, katika nyumba isiyokuwa yake, kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitrahu, Allah subhanahu wa ta'ala amevunja kutoka kwake ile stara yake, kwa maana ameondosha stara yake, na mtu huyo anakuwa pahala ambapo palipokuwa hapana stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza likamtokezea lolote lile, akaonekana aibu yake mwanamke huyo, kwa sababu amevua nguo zake katika nyumba ambayo ilikuwa sio nyumba yake. Mwanamke anatakikana akitoka nyumbani akielekea sehemu nyingine, ajue si halali kuvua mavazi yake isipokuwa mpaka atakaporudi nyumbani kwake. Atakaporudi nyumbani kwake ndiyo mwanamke itakuwa ni halali kuvua mavazi yake, kwa sababu tayari yuko ndani ya nyumba yake. Lakini nyumba ya ugenini, nyumba ya shoga yake, nyumba ya jirani yake, nyumba sijui amekwenda sehemu nyumbani ikawa kuna wanawake na vitu kama hivyo, haifai kwamba yeye akavua mavazi yake katika nyumba hiyo, kwa sababu lolote linaweza likamtokezea. Kwa hiyo mwanamke anatakikana ajistahi, ajiheshimu na achunge ile stara yake na hijabu yake wakati anapokuwepo ugenini. Simefahamu? Kwa sababu kwanza zile tabia za sehemu zile si mwenye kuzijua, na watu wa sehemu ile hawafahamu, linaweza likatokezea lolote lile, bali linaweza likatokezea sehemu milipuko pale, simefahamu? Haya, ushavua nguo zako, unatafuta nguo zako huu hazipo, itakuwaje? Simeelewa? Sasa mtu abaki sasa, itakuwaje hapo? Abidi mtu atoke nje kama kuzaliwa. Na watu wanafanyiana ushenzi huo, yaani mtu mwanamke akishavua nguo zake sehemu kwa nini, basi nguo zinaweza kuchukuliwa, akesha yake hana nguo, leo tumuone uo mvuti wake. Simefahamu? Yaani watu wanaambizana kwamba huyu akivua nguo tumuone uti wake, atatafuta ile jilbabu lake mpaka atakoma na shingi lake mpaka atakoma. Na watu wanaaga sasa, jamani, sasa tuondoka tuonane, shingi lako leo sasa na shingi, sijui leo lako sijaona shingi hivi do. Na ndio sisi tunataka tuondoke hapa tena, asubiri na gizia, sasa nataka tuondoke. Kama utamsubiri wewe, malizia msubiri nje. Simeelewa? Sasa kuna mambo mengi, kuna mabalaa mengi. Wewe utakana kwamba ujichunge, usijiachie tu ukajiona kwamba labda hapa ndipo wanawake wenzangu watupu au hapa pana stara. La, kuwa makini katika sehemu ambayo unafika iliyokuwa sio ya kwako. Mwanamke utakana kwamba uwe makini katika sehemu ambayo ilikuwa sio ya kwako, na huo ndio Uislamu. Na ukiwa katika hali hiyo na msimamo huo, basi mbele ya Allah unapendeza zaidi mja wewe. Yaani mwanamke huyo anakuwa anapendeza zaidi mbele ya Allah. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi ya Misri Ibn Majah nambari ya hadithi 3750. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad nambari ya hadithi 2400 na 24,140. Wasahahu al-Albani, hadithi ya Kisahih Sheikh al-Albani fi Sahih al-Jami, katika Sahih al-Jami nambari ya hadithi 2708. Wa fi ghairihi, na vile vile katika vitabu vingine. Qala al-ulama, wamesema wanachuoni, wa hadha al-hadith, na hadithi hii yadullu, inajulisha ala tahrimi khala'i al-mar'ati thiyaba, juu ya uharamu wa mwanamke kuvua nguo zake fi ghairi baitiha, katika nyumba isiyokuwa yake. Walmuradu bidhalika, na makusudio yake jambo hilo, idha khala'at malabisaha, mwanamke atakapovua nguo zake fi makani, katika sehemu la tu'manu, hapapatikani amana, manake hapatarajiwi kupatikana amana, min an yattali'a alaiha rijalun ajanibi, kutokana na jambo la kumwangalia huyo mwanamke wanaume wale wakando anha, Kana yukhsha, au pamekuwa panachelewa, yaani panahofiwa min dhalika, kuna jambo hilo, husuli fitnati, kupatikana fitna, au wuqui fi shay'in muharrami, au kuingia katika jambo ambalo kwa haramu. Kwa hiyo hadithi inajulisha hiyo haramu wa mwanamke kuvua mavazi yake katika nyumba isiyokuwa yake, na maksudi yake manake mwanamke wakati atakapokuwa amevua nguo katika sehemu ambayo hapapatikani amana ya yeye kuto kuangaliwa na wanaume wa kando, ya ndiyo inakusudiwa kwamba sehemu hii anajua mwanamke kwamba mimi sitopata amani hapa, wala sitokuwa na utulivu hapa, wala sitokuwa katika hali ambayo stara, endapo kwamba mimi nitapunguza mavazi yangu katika sehemu hii, wanaume wataniona. Simefahamu? Kwa hiyo mwanamke atakana asivue mavazi yake, au pakachelewa au pakahofiwa kutokana na jambo hilo kupatikana fitna au kuingia katika sehemu katika miongoni mwa sehemu za haramu. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu wa kike anatakana kwamba achukue tahadhari iliyokuwa kubwa sana, asikubaliane kabisa na jambo la yeye kuvua nguo zake katika sehemu ambayo ilikuwa ya kando, sehemu ambayo sio pake, lakini kwako ndio nyumbani kwako, wewe ndio mfalme mwanamke nyumbani kwako. Mwanamke ni nini? Mfalme nyumbani kwake, sababu yeye ndio mwenye kuitawala nyumba, anajua kwamba hapa nikivua nguo hata mfano aliyepo hapa, basi mimi chochote kuipata tu na kwa yeye asinione mimi na kwa mwepesi. Na hawezi akaingia mwanamume ghafla nyumbani kwako, labda wewe uandae mazingira hayo, uweke mazingira hayo. Baadhi ya nyumba zimewekewa mazingira hayo, milango wakati wote iko wazi, sijui umefahamu. Sasa hilo jambo ambalo si la sawa, na ndio majumba yetu mengi yao milango inakuwa iko wazi yani. Sasa ni jambo ambalo kwa baya halifai, bali milango inatakana isiwe wazi, ifungwe. Mtu akija sio hodi mpaka ndani. Baadhi ya wakati tunawalaumu wale ambao pia hodi ushaingia ndani. Mmoja aliambiwa hivyo, akamwambia na nini kilichokupelekea mlango ukawacha wazi? Maanake simeruhusu waje waingie ndani, lao ungelifunga sisi tungebakia hodi tu hodi tu hodi tu, simefahamu, na tungeona kila tungeona watu, lakini kitendo cha kuacha mlango wazi maanake mshaturuhusu tuingie, simefahamu. Kwa hiyo tunatakana kwamba mlango ufunge. Ngumu kama baadhi ya majumba ambao washazoea milango kuacha wazi, inakuwa ngumu kweli kweli kusema mlango wake ufunge. Leo ukirudi nyumbani sasa waambie kwamba milango usiache wazi, mfunge, labda watishe waambie kuna vibaka, lakini kwamba Uislamu ndio unataka hivyo. Babu kubwa ndio nafahamu Uislamu leo. Yaani tunaweza kama hivyo siku zote hizo mlango wazi, hujasema lolote. Leo tunakuja kusema kwamba mlango ufungwe, labda watishe kwamba kuna vibaka, kuna nyumba fulani hapo imeibiwa hapo kweli. Tena mwambie sasa kwamba mwanamke mmoja nyumba yake kaacha wazi, imeibiwa dhahabu zake, ndio ameiba kafunga mlango. Naona yeye shoga yangu huko sasa hivi dhahabu zake, mie je itakuwaje? Simefahamu. Lakini mwelekezo Uislamu ndio unataka hivyo kwamba nyumba zinatakana milango ifungwe, na mtu akija kuomba hodi muulize nani. Mwanamke atakana muulize nani, amie mtu fulani, una shida gani? Awe mfungulie tu, mwenyewe hayupo, subirie mwenyewe. Humjui nia yake ni ipi, nia yake inakuwa ni mbaya, simefahamu. Nia yake inakuwa sio nzuri, nia yake ni mbaya. Kama kibaka je, kaja kukubaka. Kwa hiyo utakana usifungue mlango, inawezekana kwamba mtu adhibiti asifungue mlango wake, mwambie mwenyewe hayupo. Akija je, basi hataki watu waumwa mna roho mbaya, mwambie kama umefahamu hivyo sawa, simefahamu. Maanake wengine akiamba maneno hayo anaweza akarudi chini, mwambie kama umefahamu hivyo, Allah akubariki, lakini mwenyewe hayupo, msubirie mwenyewe mpaka aje. Hamna uzazi mmoja sawa, tena hapo sasa watusi tu haya na yale, simefahamu. Lakini mlango hujafanya hujafungua. Tufikie hapo leo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea babu tahrim Wati alhaid fil farji wama yubahu minha, mlango wa uharamu kumwingilia mwanamke katika utupu wake wa mbele. Lakini mwanamke gani? Mwenye hedhi. Hata utupu wa mbele pia kuna wakati unakuwa ni haramu mtu kumwingilia mke wake, haifai. Pia ni mtihani mwingine huo ambao pia umewekwa kwa wanandoa, simefahamu, na yale ambayo yalikuwa ni halali kwa huyu mwanamke wakati anapokuwa katika hedhi, masala ambayo muhimu sana. Kwa hivyo watu masala hayo hawayafahamu, pamoja na kwamba wamo ndani ya ndoa, lakini hawafahamu. Allahu a'lam.